Kumbuka matamshi yake ya kwanza ilikuwa kwamba alikuwa amemwonya Mama Martha Koome ambaye ni jaji mkuu, akamwambia tafadhali usifanye huu mkutano. Haya, mama akafanya mkutano. Sasa Right Honorable Raila Amolo Odinga mwanzo haridhishwi kabisa kwamba mkutano umefanyika nyumbani kwa rais. Anasema hapana, huu mkutano kule State House haifai. Jamani, leo hii wangekutana Panari ingekuwa ina afadhali.
Unajua, kwa siasa wanasema kila kitu ni perception, yani mtizamo au taswira ambayo inatolewa. Mihimili hii yote mitatu ya serikali, hakuna mhimili ambao uko juu ya mwingine, lakini yote mitatu inastahili kufanya kazi kwa uwiano, lakini bila kuingilia kazi ya mwingine. Jinsi taswira ambayo imechorwa hapa kwamba rais, naibu wake wanajitokeza wanasema kwamba kuna ufisadi katika idara ya mahakama. Naibu rais anajitokeza hata kulitaja jina la mmoja wa majaji kama wafisadi zaidi, na baadaye anasema anataka mkutano na Jaji Mkuu Martha Koome. Martha Koome anajitokeza anasema kwamba wako tayari, umeandika barua tayari kukutana na rais. Nadhani ni taswira ambayo inatolewa na si nzuri. Ikiwa kuna stahili kuwa na mkutano ambao unafaa ufanyike, ni mkutano ambao unastahili kufanyika bila vigezo fulani, kuzungumzia masuala ambayo yanakumba idara zote tatu kuhusiana na masuala ya ufadhili, masuala ya uajiri, masuala ya ajira, masuala ya kuhakikisha kwamba hakuna lolote ambalo linafanyika ambalo linatatiza masuala mengine kuweza kutekelezwa. Lakini katika maafikiano ambayo tumeona kwamba waliweza kuafikiana kuhusiana na swala hili ni kwamba ajira ya majaji iweze, majaji 25 waweze kuajiriwa, kuwepo na ufadhili zaidi katika idara ya mahakama na masuala mengine mengi ambayo idara ya mahakama inastahili kuhakikisha kwamba ufisadi unatokomezwa katika idara hiyo, vile vile kitengo cha bunge na katika afisi ya rais. Ufisadi ndilo suala kuu hapa ambalo laangaziwa mno. Jaji mkuu wakati amekutana na rais na wakati wametoka, nani alitoa taarifa kuhusiana na yale maafikiano? Rais ndiye alitoa taarifa kuhusiana na yale ambayo walikuwa wameafikiana. Taswira ambayo Mkenya anapewa, hata kama mkutano huo ulistahili kufanyika, hatusemi kwamba mkutano haustahili kufanyika. Mikutano inastahili kufanyika, lakini mikutano inafanyika kwa sababu kumetokea shinikizo kutoka kwa afisi ya rais kwamba kuna maafisa wafisadi, hata kuwataja wale maafisa. Kumbuka, jaji yeyote yule, kuna kanuni ambazo zinastahili kufuatwa. Ikiwa kwa mfano hakimu, ikiwa kuna jaji yeyote ambaye anatuhumiwa kwa mfisadi, na kuna ile tume ya huduma kwa idara ya mahakama inaitwa JSC, ambayo mwakilishi wa serikali katika tume hiyo ni aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto. Yuko katika ile kanuni zinastahili kutolewa kwamba malalamishi yeyote ama mtu yeyote yule, leo Melody Kawawa ama Lincoln akiwa na malalamishi yote kuhusiana na idara ya mahakama, malalamishi haya yanawasilishwa kwa tume ya JSC. Lakini ikiwa malalamishi haya yatatolewa lakini hakuna ushahidi ambao unatolewa kupitia idara, ni kukiuka kanuni ambazo zimewekwa kikatiba na kuonekana kama ni ile intimidation kwa idara ya mahakama ili kesi fulani ziweze pengine kupitishwa kwa njia fulani. Ukiangalia hizi kesi zote ambazo zimeweza kutupiliwa mbali na idara ya mahakama, la mno hapo ilikuwa ni kile wanasema kuhusishwa kwa umma, public participation. Na kama miswada hii imeyomeshwa bunge kupitishwa bila kuhusisha umma. Kumbuka kwa sasa kile kipengee cha kuhusisha umma sasa kuhusiana na swala la nyumba, sasa maoni yanachukuliwa kwa sasa kutoka kwa umma. Na hili ni swala ambalo lingeanzishwa mwanzo kabla hata hii kesi kufikishwa mahakamani. Nadhani ingekuwa ni vyema ikiwa kila kipengee cha sheria kingefuatwa. Manake hii ni sheria yetu tuliasisi mwaka 2010. Sote tukasema kwamba hii ndio sheria ambayo tutailinda. Afisi ya rais lazima izingatie masuala haya, na yeyote yule awe ni jaji mkuu au idara ya mahakama au bunge, wazingatie kanuni zote ambazo zinastahili kufuatwa ili kuhakikisha kwamba hizi kesi zimeweza Kupitishwa kwa njia inayofaa. Kesi zikifuata kanuni, nadhani hizi kesi ambazo zinawasilishwa mahakamani haswa za serikali na zinatupiliwa mbali, alafu unapata kwamba kuna kanuni fulani hazikufuata. Ikiwa serikali itafuata hizo kanuni, sidhani kama kutakuwa na pingamizi lolote kutoka idara ya mahakama kuhusiana na jinsi kesi hizo zinavyosimamiwa. Na
Hussein Mohamed kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo yalifika kwenye ule mkutano na kukawa na makubaliano kwamba idara hii ya mahakama itapata ufadhili zaidi, kwamba majaji 25 wataajiriwa katika mahakama kuu, wengine 11 wataajiriwa katika mahakama ya rufaa ili kuweza kuharakisha kesi ambazo ziko pale ama mrundiko wa kesi ambao umo katika mahakama hizi mbili. Miongoni mwa masuala mengine ambayo yaliafikiwa, lakini pale mwisho kabisa katika ujumbe uliotolewa namba 6 ikawa kwamba pande zote tatu, kwa sababu pia legislature ama bunge lilikuwa limewakilishwa naye spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, kwamba pande hizi zote tatu, mihimili hii yote mitatu ilikubaliana kufanya kazi yake kwa njia ambayo itaendesha umoja, itaendesha ushirikiano na heshima kwa katiba ya nchi, na kwamba pande hizi tatu zikakubaliana kwamba watakuwa wanatii maagizo ambayo yametolewa na mahakama.
Okay.
Hivi waweza sema ni plus kwa aina fulani kwake Jaji Mkuu Martha Koome kuweza kubatilisha msimamo mkali ambao alikuwa ameutoa Rais William Ruto kwenye mazishi ya babake seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa Methu. Alikuwa amesema peupe kwamba mimi na serikali yangu hatutakuwa tunatii maagizo yote ambayo yanatolewa na mahakama, hata kama tukiangalia tuone kwamba haya ni maagizo ambayo yametokana na ufisadi mahakamani, yametokana na labda collusion ama ushirikiano kati ya majaji na wale ambao wanataka kuhujumu masuala ya serikali. Mimi kama rais sitatii maagizo yale. Iwapo pale mwisho kabisa katika maafikiano yale ya jana, rais alibatilisha uamuzi ule na kusema kwamba sasa nimeinua mikono, nimekubali labda ombi la idara mahakama kupitia malalamishi ambayo JSC ilikuwa imeyatoa juma lililopita. Unakumbuka kile kikao na waandishi wa habari, Martha Koome alikijitokeza pale na kusoma ujumbe wa pamoja wa tume inayosimamia huduma za mahakama JSC kwamba ni vibaya na idara na rais anaelekeza nchi pabaya kwa kusema wazi kwamba hatakuwa na anatii maagizo ya mahakama. Hivi mkutano ule iwapo ulikuwa wa kuleta pande hizi zote pamoja, kuangalia namna kila mhimili utapata uhuru wa kufanya kazi yake kwa mujibu wa katiba, pale hamna makosa.
Asante.
Lakini
Naam. Lakini
iwapo baada ya mkutano ule tutaona sura geni ya idara ya mahakama kwamba kila serikali itakacho inapata pale, basi tutajua kama Wakenya, na itakuwa ni rahisi sana kwa Wakenya kubaini kwamba mle katika ikulu hapo jana kulikuwa na shinikizo ambazo zilikuwa zalenga kumnyamazisha Jaji Martha Koome na ule msimamo ambao alikuwa nao hapo awali. Iwapo masuala ambayo serikali ilikuwa inayataka, tutaona mabadiliko makubwa mengine ambayo yanaenda kinyume kabisa na kile mwananchi anakitaka, basi itabainika wazi kwamba jaji mkuu amekuwa compromised, idara ya mahakama imekuwa compromised. Hivi mihimili hii mitatu kikatiba, tukisoma kwa undani kwenye hii katiba, sio kwamba wanaoisimamia hawafai kuzungumzia na kusemezana. Ni independent, lakini pia ziko interdependent, kwamba bunge laweza kuwa na usemi fulani kuona kwamba idara ya mahakama inafanya kazi yake vizuri kwa kupitisha sheria ambazo zinafaa, pesa ambazo zinafaa na kadhalika.
wana ule uhuru. Yes. Naam.
Idara ya mahakama inaweza kuomba ushauri fulani kutoka kwa afisi ya rais, yani kusema kwamba sisi tuna mpango wa kujenga mahakama nyingi zaidi na kadhalika, tumekwama hapa, tusaidie hapa. Watatu hao wanafaa kuzungumziana, ila hawafai kushinikizwa, yani upande mmoja haufai kulalia mwingine.
Atupande.
Judiciary jana walijishikisha handball na kidogo ule uamuzi ambao watakuwa wanafanya, haswa uamuzi ambao utakuwa unapendelea serikali, wengi wa Kenya watahisi kwamba wamefanya hivyo kwa sababu ya yale maswala ambayo walizungumza jana katika huo mkutano.
Naam. Yes. Na.
Zile tetesi ambazo rais na serikali yake ilikuwa nazo kwa mahakama zilikuwa tetesi haswa kuhusiana na maswala ya ufisadi, na maswala ya ufisadi hayasuluhishwi na mazungumzo. Maswala ya ufisadi haukai chini ukasema Lincoln anakwanga mfisadi, anaiba shilingi 100 kila siku, mwambie tafadhali aibe shilingi 30, apunguze kidogo. Kama mtu ni mfisadi, basi achukuliwe hatua na atoke katika idara ya mahakama. Kidogo wazungu wanasema he who pays the piper Calls the tune.
Yes.
Na wale anavyoahidi idara ya mahakama kwamba nitakupa hiki, nitakupatia pesa zaidi, nitakupatia majaji zaidi, inamaanisha kwamba kidogo pia unajua, scratch my back, I scratch your back, kwa sababu serikali inasema nimekufanyia haya, basi usitoe uamuzi wowote ambao kidogo hauambatani na yale matakwa ama ajenda yangu ambayo mimi nataka kuitekeleza.
Jamani. I scratch yours. Naam.
Kwa hivyo kidogo itakuwa vigumu kwa mahakama kupata ile imani na trust ya Wakenya kwamba wanatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa ule ushahidi ambao utakuwa unatolewa katika mahakama. Kwa hivyo kidogo jana Jaji Martha Koome alijishikisha adabu.
Manake pia hilo ndio swali ambalo kidogo mimi pia lilinijia akilini, nikasema sikatai, mkutano umefanyika na tumeona ahadi nzuri sana ambazo zimetolewa, na swali likawa ilikuwa ndo wakati mwafaka wa serikali kusema kwamba itafanya hili, itafanya hili, itafanya hili kwa idara ya mahakama. Huo ndo ulikuwa ni wakati mwafaka. Hizi ahadi zingetolewa labda kitambo ama siku za baadaye kidogo, angalau tungesema alhamdulillah, serikali imeamua kusupport mahakama.
Na unajua mkutano kama huu hufanyika kila mwaka.
Naam.
Hufanyika kila mwaka, lakini mkutano ambao ulifanyika jana haukufanyika kwa sababu ulikuwa umeratibiwa. Ulifanyika kwa sababu zile tetesi ambazo serikali ilikuwa nazo kuhusu mahakama. Je, zile tetesi zilishughulikiwa katika mkutano huo? Kwa sababu ile statement ambayo ilitoka baada ya mkutano haikuzungumzia chochote kuhusu zile tetesi ambazo serikali ilikuwa nazo kwa idara ya mahakama.
Naam.
Haikuzungumza ni vipi idara ya mahakama ilizungumzia yale maswala ambayo serikali ilikuwa imezungumzia. Kwa hivyo kidogo ilikuwa ni underwhelming statement baada ya mkutano. Ningetaka sana kujua nini walizungumza. Ningetaka sana kujua ni vipi Rais William Ruto basi alimzungumzia Jaji Martha Koome, kwa sababu huku nje tulimuona na hamaki akisema kwamba ajenda yake kidogo haisongi kwa sababu ya idara ya mahakama. Ningetaka sana kujua je, Gavana Waiguru alizungumza nini katika mkutano huu? Na ningetaka sana kujua Muturi alizungumza nini, mkuu wa sheria alizungumza nini katika mkutano huo, kwa sababu kidogo ile statement ambayo ilitolewa haikuwa inaangazia yale masuala ambayo
Wewe ushinda na Wetangula jamani, muulize. Wewe unashinda sana na Weta.
Wajua hawa watu wako na oath of secrecy. Atakuambia hili lakini anakuambia PR, hataki kuambia yale masuala ambayo kidogo yaliendelea katika mkutano huu.